Hivi kuna mtu anaweza kutumia milioni 15 alafu akapata akakusanya 700,000 akasema akapata faida? Hivi haya mafuta atakayouza hapa yatafika milioni 10? Hayafiki. Yaani iwe itakavyokuwa hayafiki. Maana yake tunatoa huduma na wala sio tunafanya kazi ya biashara ya kupata faida. Lakini kumbuka, wakati tunakaa hapa, ukitoa yote hayo, tuna waandishi wa habari. Mnaona ile meza ni ya waandishi wa habari. Wengi wenu mnawaona kwenye TV wale. Hawako pale bure, wanalipwa. Huwezi kumweka mwandishi wa habari wiki nzima uko naye kwenye mkutano, alafu wewe hata shilingi 10 humlipi. Inawezekana? Lakini wakati mimi nimekaa hapa, ofisi yangu Dar es Salaam situmikii, sifanyi kazi. Maanake badala ya kuingiza nimestop kuingiza. Wale wanaotaka kuniona Dar es Salaam hawanioni. Wale ambao ningewachaji gharama kwa za malipo wakanilipa nikawatibia, maisha yangu yakaenda, hawanilipi. Nataka nikwambieni ndugu zangu, tunafanya kazi ya kutoa huduma kwa jamii na wala hatupati faida yoyote. Kuna majitu yana roho mbaya. Jana kuna mahali msikiti mmoja hapa mjini, wauza dawa walikuwa wanawashambulia baadhi ya waumini. Upo msikiti mmoja unawauza dawa wengi hapa mjini. Jana walikuwa wanawashambulia watu wanaotoka kwenye mkutano, eti tumewachelewesha kusali magharibi. Inna lillahi. Hivi muda tuliotoka hapa ulikuwa ni swala ya Isha? Semeni ukweli, tumetoka hapa muda wa swala ya Isha? Hao wauza dawa waliopo pale wanaswali swala tano ndani ya wakati kila siku, wanaswali jamaa. Si ziko siku mtu unachelewa unaswali ndani ya wakati, lakini sio jamaa. Kwani kuswali nje ya jamaa ni kosa? Pale inapokuwa dharura, kuswali nje ya jamaa ni kosa? Wanahisi tumekuja kuharibu biashara zao za dawa. Kwa sababu wamenikera, nitawawekea na kituo wakose pa kuuza, na nitakuwa natoa dawa kila wiki bure. Kwa sababu pesa ninayo, mimi nikiamua kutoa dawa mwaka mzima kila wiki do bure nitatoa na sifilisiki. Sasa kama ile shida yao ilikuwa wanahisi tumekuja kuharibu mipango yao ya kuuza dawa, nitaitibua sana. Si hatufanyi biashara bwana, si tunatoa huduma. Nyinyi watu wa hapa Geita ni mashahidi. Matangazo tuliyofanya huko mjini, nyinyi ni mashahidi. Nimeingiza gari tatu kwa siku, kila gari moja ilikuwa inatumia 300,000. Kila gari moja inatumia 300,000, gari tatu 900,000, mara siku 7 nimetumia kiasi gani? Mmeona vijana waliokuwa wanagawa vipeperushi huko mjini walikuwa watu 21, 15 mguu kwa mguu, 6 walikuwa wanatembea kwenye magari. Uongo kweli? Kila mtoto katika wale nilikuwa namlipa 10,000. Watu 21 kwa siku mara siku 7, nimelipa shilingi ngapi? Nimelipa shilingi ngapi? Au bado hujanielewa? Lakini kimesambaa kipeperushi huko na matangazo ya posters. Hakuna mahala Geita hii posters yetu haikubandikwa. Uongo kweli? Hawa kina Azizi wamekaa hapa siku 14 na huyu mwenyekiti siku 14 wamekaa hapa, wana familia zao zinakula zinalala hapa, wanalala, maposho yao kwa siku 50,000. Walikuwa watatu siku 14, 150,000 mara 14 ni ngapi? Ukiutazama huu mkutano umetumia zaidi ya milioni 26. Mnanilipa nini Geita? Mnanilipa nini Geita? Zaidi ya yote nimesema njoni na maji tufanye dua bure. Ndugu zangu, nataka nikwambieni, siyasemi haya kujifahari. Nataka niseme shida kubwa ya Waislamu, wamekuwa kama Mafarisayo, wanawafungia watu ufalme wa mbinguni na wao wenyewe hawaingii, na wanaotaka kuingia hawaruhusiwi.
Waingie. Yaani unamkuta mtu anazuia jambo yeye kulifanya haliwezi, yaani kuwasaidia watu hawezi na anazuia watu wasisaidiwe. We shetani, we shetani, we sio mtu wa kawaida, we shetani. Sasa wasitake ni wabomoe hao wauza dawa Geita, wasitake ni wabomoe. Mi mtaalamu wa dawa, nitazitaja na dawa zenyewe wanatengeneza na nini, watu wakatengeneza wenyewe majumbani. Mimi nimesomea, mimi mwenyekiti wa baraza la tiba asili, amini mjumbe wa baraza la tiba asili na tiba mbadala bara la Afrika. Mimi ni mjumbe wa baraza la utafiti la magonjwa na mimea tiba bara la Afrika kutokea Tanzania. Mimi ni mjumbe, sio mtu mdogo kwenye tiba mimi. Hakuna dawa inayotengenezwa pale sijui inatengenezwa na nini. Wasitafute niziseme, mtengeneze wenyewe wakose wateja. Nataka tu niwaambie kwa dhati ya moyo kabisa, hatukuja hapa kuharibu biashara za watu, ila kama wanajishtukia ndo wao, kama wanajishtukia ndio wao. Sisi hapa tuko kusaidia. Manufaa yanayopatikana kwenye mkutano huu mengi. Jana wamesilimu watu wangapi hapa? Wamesilimu watu wangapi? Yule mwinjilisti kutoka Burundi yupo yule? Yuko wapi? Naomba yule mwinjilisti kutoka Burundi, samahani, naomba uje hapa. Yaani huyo ni mtu muhimu sana, hatakiwi kukaa huko tena. Yule hatakiwi kukaa kule tena. Mwenyekiti kuanzia sasa, yule ana kiti chake pamoja na mimi hapa mbele mpaka mkutano utakapoisha. Na huyu ni timu mimi. Nataka tu niangalie vibali vya serikali, yuko sawa, tunasafiri naye nchi nzima. Ni mtu muhimu huyu, mtu aliyefanya huduma ya kutoa kutangaza dini ya Kisabato kwa zaidi ya miaka 10, sio mtu mdogo. Na nataka nikuambieni ukweli, katika makanisa yote duniani, kanisa wasomi kuliko lolote ni kanisa la Sabato. Wanajua, yani katika kanisa wanajua ni Wasabato. Yaani Msabato akishindana na Mkristo wa madhehebu yoyote lazima afeli, ila atagonga mwamba kwa Muislamu kwa sababu anasimamia haki. Karibu sana mwinjilisti, karibu sana. Nimefurahi tena kukuona leo na nikuombe mwenyekiti, chukua ratiba yake. Kesho saa 5, kesho saa 4 asubuhi tutafanya interview na waandishi wa habari tukiwa naye. Kwa hiyo mimi niko Harvest Hotel pale, tutakutana hapo Harvest Hotel saa 4 asubuhi. Kesho tutakunywa chai na mimi pamoja. Nataka nikuandalie chai ya asubuhi kesho. Supu moja na mbuzi ya maana na kuku nini vurugu. Lazima tupige chai ya pamoja kesho. Alafu tunaongea na waandishi wa habari. Nataka ueleze maisha yako katika Ukristo, kazi ulizozifanya, nini kimekuvutia kuwa Muislamu na kwa nini umesilimu Tanzania badala ya kusilimu Burundi. Natamani kusikia hayo. Tuseme inshallah. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie, na kuna yule dada ambaye ndugu yake alikuwa anaumwa Dar es Salaam wakati tunafanya kisomo. Yule dada yupo. Jana nilitoa maagizo, yule ndugu yako anatakiwa atibiwe ofisini kwangu bure kuanzia wakati wote mko tayari. Ameshapelekwa? Bado?
Wala hajaja.
Hujaja? Hebu sogea hapa. Njoo tuchukue taarifa zako. Idi, dereva wangu, chukua taarifa za huyu dada. Naomba zikabidhi namba zake za simu na taarifa zake kwa Malatifa. Mgonjwa wao apelekwe ofisini kwetu kesho, Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba. Tukatoe majini hayo yote bure, na kama ni uchawi bure, na matibabu bure mpaka atakapopona. Hayo ndio maagizo yangu kama mkurugenzi. Ndugu zangu, nataka niwaambie, lengo letu sisi ni kuisaidia jamii. Tunaamini hiki tunachokiwekeza kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naye anatuangalia kwa jicho la huruma kwa upande mwingine. Mikutano hii tunayofanya Kwangu mimi hainiongezei hata inayoitwa 100, na Mwenyezi Mungu shahidi. Ila mimi napata biashara, napata mafanikio baada ya mikutano hii. Huu mkutano mpaka nikiumaliza nikitumia milioni 30. Nikatumia milioni 30 Geita. Nikafanya mkutano. Mwenyezi Mungu hatoniacha. Ziko biashara nitakuja kufanya zitaniingizia pesa nyingi. Niliwaambia juzi, nilikuwa naongea na marafiki zangu wa Kenya Ijumaa mbili zilizopita, baada ya Ijumaa ya juzi ile ya nyuma yake, mimi nilisali Nairobi. Niliondoka na ndege ya saa 4 asubuhi Dar es Salaam, saa 5:30 nilikuwa Nairobi. Nikaenda hoteli apartment, nikafika apartment nikapumzika. Saa 11 jioni nikaondoka kwenda kukutana na marafiki zangu moja ya hoteli zilizopo Nairobi. Ni watu baadhi yao ni Waingereza, baadhi yao ni Wamarekani. Wanafanya biashara Kenya. Wameniita tukakae chini tujadili namna gani tunaweza tukafanya biashara Tanzania. Wameamua kuja kuwekeza biashara Tanzania na mwenyeji wao ni mimi. Miradi ya pesa zaidi ya trilioni 8. Unafikiri hiyo miradi ya trilioni 8 ikiwekezwa Tanzania mimi nina njaa tena? Usijidanganye, nitakuwa na hela nyingi kuliko leo. Yaani huko ninakokwenda mimi nitakuwa nafanya mkutano mmoja natumia milioni 100, yani kawaida tu. Na inshallah huko ndo nataka nifike. Rafiki zangu wale wanataka kuja kuwekeza kwenye dhahabu, rafiki zangu wale wanataka kuja kuwekeza kwenye soko la simenti, rafiki zangu wale wanataka kuja kuwekeza kwenye soko la makaa ya mawe, ni wanataka kufanya biashara na connection baina yangu na wao na serikali nimeshaianza. Naamini watafanya biashara Tanzania, watawekeza Tanzania, tutapata waajiriwa wengi, ajira itaongezeka na maisha yatakuwa mazuri biidhnillahi taala. Tuseme inshallah. Sasa wewe endelea tu kuwa na roho mbaya. Kuna majitu yana roho mbaya. Ni Waislamu mashahidi. Tuko hapa katika mkutano, nimetaja tu matumizi mengine, sijazungumza mafuta ya magari. Mmeona na magari mangapi hapa? Niliyokuja nayo matano na ninayotumia sasa hivi yako mangapi? Matatu. Sina gari inayopungua milioni 80. Gari zote nilizokuja nazo haipo. Milioni 400 na milioni 100 na milioni 90 na ziko zote tunazitumia hapa. Gari mbili zina namba za Kenya natumia hapa. Yuko mtu mmoja juzi alinikamata pale polisi, alinikamata pale maeneo ya Mkorani, kanipiga mkono. Mahali alivyoona namba za Kenya kanipiga mkono, imewashwa, akanipiga mkono. Nimepaki kaja, unajua ikiwa namba ya nje kuna polisi nao wanaonaga hapo ulaji huo. Iliposhuka sikio ilikuwa na ile ndogo ile wanaita Anaconda, new model ya Harrier, nafikiri huwa mnaiona hapa nakuwa nayo. Ina namba za Kenya pia. Ile ndo nimekuja nayo kutoka Kenya mara mwisho. Sababu nilienda na ndege, wakati narudi nikarudi na ile gari. Ni moja kati ya gari zangu mpya. Wakati nashuka nimekuja nashusha kioo tie, jamaa akaniona. Sasa sura ishakuwa maarufu siku hizi. Askari katika wale watatu waliopo pale, mmoja kanisa, mchungaji, habari ya saizi? Yaani yeye alichukulia moja kwa moja mimi mchungaji. Mimi napenda kuvaa makoti ya suti. Mchungaji, habari ya saizi? Nikamwambia wa alaikum salamu. Mwenzake mmoja akasema sio mchungaji huyu, anaitwa DR. SULLE. Wewe muonagi kwenye mitandao? Wakaanza kuelekezana wenyewe. Baadaye wakaniuliza, kwani wewe shehe, kwa nini unapenda kutumia namba za Kenya na hutaki kutumia namba za Tanzania na uko Tanzania? Nikamwambia sababu ya msingi, Kenya nina makazi na Tanzania nina makazi. Kwa Kenya nina magari, Tanzania nina magari. Naamua tulitumie wapi, maisha yaendeje. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kawaida. Tukazungumza pale kama kawa. Basi shekhe, tuache na chai kidogo. Nikachukua 20 nikawapa, maisha yakaendelea, mimi nikaendelea shughuli zangu. Nataka nikuambieni tunatumia gharama kubwa sana kwenye mafuta na uendeshaji wa magari haya. Lakini yote haya tunayafanya ili kuisaidia jamii, hatupati chochote. Sasa leo nataka mafuta yafanye kazi Yakiwekwa kwenye viti ili tuchunguzane. Tuchunguzane, tusichunguzane? Tuchunguzane, tusichunguzane? Wanaosema tuchunguzane, punga kama mimi, mkono juu, punga kidogo. Punga nione kama kweli unataka tuchunguzane, punga. Asante, shusha. Sasa wakati wa kuchunguzana umefika, lakini tutachunguzana kwa mafuta ambayo tayari mmeshayanunua. Na hofia nisije nikachukua huku kasema kuna yale ya kwake mwenyewe ndio yanafanya hiyo kazi, yale yanayotuuzia sisi uongo mtupu. Myanunue kwanza, alafu yeyote kati yenu alete chupa yake, tudondoshe matone, alafu watu wakae tumgundue nani sio mwenzetu. Au mnasemaje? Wangapi mnasema hiyo imekaa sawa, imeenda hiyo?